Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Bwana. Leo niko na ujumbe kwa vijana. Natamani tuzungumze kwa nini au sababu za watu kuumizana kwenye mahusiano. Najua watu wamekuwa wakiumizana, wamekuwa wakilizana, wamekuwa wana maumivu mengi sana kwenye mahusiano. So leo tutazungumza kwa nini watu wanaumizana au sababu za kuumizana kwenye mahusiano. Sababu ya kwanza ni mtu kuingia kwenye mahusiano wakati hana uhakika kwamba mtu anayeingia naye kwenye mahusiano ni mtu sahihi au sio mtu sahihi kutoka kwa Mungu. Hii ni sababu kubwa ya watu kuumizana. Anaingia kwenye mahusiano na baadaye anakuja kugundua kwamba mtu aliyeingia kwenye mahusiano naye sio sahihi. Kwa hiyo ilipasa kujua kabla hujaingia kwenye mahusiano na mtu kwamba yeye ni mtu sahihi kutoka kwa Mungu kwa ajili yako au sio mtu sahihi. Na yule dada, kabla hujasema ndio, uhakikishe kwa Mungu kwamba mtu huyo ni sahihi au sio sahihi. Na kijana wa kiume, kabla hujampropose mdada, lazima uhakikishe kwamba huyo ni mtu sahihi au sio mtu sahihi. Unahakikishaje? Unahakikisha kwa njia ya kumwomba Mungu na kumsikiliza Mungu. Tukisoma katika kitabu cha ya Mwanzo sura ya 24 utaanzia mstari wa kwanza, lakini nataka nizungumzie mstari mmoja tu wa 20, wa 12 na mstari wa 21. Mstari wa 12 tunaona yule mtumwa wa Ibrahim aliyetumwa kumtafuta mke wa Isaka akimuomba Mungu kwa habari ya mke wa Isaka. Na anamwambia Mungu, nakuomba unijalie mambo yangu leo yawe heri. Nimesimama kisimani, mwanamke atakayekuja nitakayemuomba maji akaniambia kunywa, afu nitanywesha na ngamia zako, huyo ndio awe mke sahihi wa bwana wako. Amen. Na alipomaliza maombi, ghafla yule binti anatokea, Rebeka, akamuomba, akamwambia, akamkimbilia, akamwambia na kuomba unipe maji. Na yule binti akafanya kama vile mtumishi alivyokuwa akitamani au condition alizoziweka kwamba huyu mtu ndio awe sahihi. Na alipofanya, mstari wa 21 ukisoma kwa utulivu kabisa, Biblia inasema yule mtu akatulia, akanyamaza, aone kama Mungu ameifanikisha njia yake au la. Hii ilikuwa ni njia ya kuconfirm kwamba huyu mtu ni kweli ni sahihi, sawa niliomba na kweli amefanya vile vile. Kuna wakati umemwomba mdada mweupe, mdada aliyesoma, mdada mwenye hela zake, na kweli akaja vile vile, lakini ni muhimu kuconfirm kwa Mungu, kumsikia tena. Kuna kitu kinaitwa akatulia, akatulia, akanyamaza, aone kama Bwana amemfanikisha, akamsikia Mungu tena, aone kama Bwana amemfanikisha njia yake. Na alipomsikiliza Mungu, ndipo Biblia inasema mstari ule wa 13, wa 23, akachukua pete akaenda akamvisha. Amen. Kwa hiyo kabla hujamvisha mtu pete, kabla hujamwambia nakupenda, kabla hujamwambia mtu ndio, hakikisha kwanza kwamba ni mtu sahihi au sio mtu sahihi kutoka kwa Mungu. Jambo la pili linalosababisha watu kuumizana kwenye mahusiano ni watu kuwa na mahusiano na mtu na watu zaidi ya mmoja, kumkubalia mtu zaidi ya mmoja na kupropose mtu zaidi ya mmoja. Vijana wa kiume wanamwambia dada, huyu nakupenda nataka kukuoa, na huyu nakupenda nataka kukuoa, na huyu nakupenda nataka kukuoa. Mwisho wa siku hawezi kuoa wanawake sita, anatakiwa kuoa mume mmoja, mwanamke mmoja tu. Kwa hiyo baadaye anamuoa mmoja, wale wengine wote aliowaambia nakupenda anawaacha, wanaisha kuumia. Lakini pia wadada nao wana wanaume zaidi ya wanawakubalia wanaume zaidi ya watatu, zaidi ya mmoja, akijua kwamba mmoja akimkataa basi mwingine atamkubali. Hii ni tabia mbaya. Sisi watu wa Mungu hatuendi hivyo. Kama wewe ni mdada, basi usifanye hivyo. Usiingie kwenye mahusiano na watu zaidi ya mmoja. Mwisho wa siku huwezi kuolewa nao wote, utahitaji kuolewa na mtu mmoja, na wale uliowakubalia utawaumiza, kitu ambacho sio kizuri. Sababu ya tatu ni kuingia kwenye mahusiano pasipokuwa na malengo. Yaani wewe unaingia tu kwenye mahusiano maadamu una mkaka wa kukwambia I love you, eh? Maadamu una mdada wa kulala naye. Hiyo sio sawa, ni kuumizana tu. Tunapoingia kwenye mahusiano lazima tuwe tuna malengo ya kuolewa au kuoa tu.
Kwa hiyo unaingia kwenye mahusiano ukiwa na lengo kabisa, mimi naenda kumuoa huyu mdada, nitamuoa na malengo yana mipango pia, kwamba nitaenda kumuoa lini, kwa wazazi nitaenda lini, nitaoa. Kama hujajipanga unamwambiaje huyo dada I love you, nataka kukuoa? Mtu hujajipanga kabisa kuoa mwaka huu wala mwaka ujao, huna mpango, unamwambiaje dada wa watu nakupenda? Mwisho siku unaendelea kumuumiza, unaendelea kumuumiza kwa sababu ulikuwa huna malengo wala mpango. Kwa hiyo binti, kama umechumbiwa au mkaka anakuambia nakupenda, nataka kukuoa, muulize unanioa lini? Kwa mchungaji tunaenda lini? Mahali inalipwa lini? Hivyo ndio vitu vya kumuuliza mkaka. Anaishia tu kusema I love you sweetheart, I love you baby, I love you. Unaishia tu kuwa loved, lakini hakuna mipango yoyote kuhusu kuolewa. Mwisho wa siku unaachwa. Kwa hiyo ni vizuri tuingie kwenye mahusiano tukiwa na malengo ya kuoa. Kama huna mpango wa kuoa, usipropose mdada. Na kama huna mpango wa kuolewa, usimwambie mkaka, usimkubalie. Kwa sababu unamkubalia na baadaye unaanza kusema mimi bado mipango yangu haijakaa vizuri, na baadaye hivyo, na baadaye mnaachana, mnaumizana. Na sababu nyingine inayofanya watu wanaumizana kwenye mahusiano ni kuingia kwenye mahusiano kwa lengo la tamaa au kusukumwa na tamaa za mwili. Tamaa za mwili. Si kwamba una mpango wa kumuoa huyo mdada na wala sio kwamba una mpango wa kuolewa na huyo kijana, lakini tu una mihemko ya mwili. Na kwa sababu hiyo unaingia kwenye mahusiano kwa ajili ya kukidhi haja za mwili wako. Once unakidhi haja ya mwili wako, huyo mdada hana thamani tena na huyo mkaka hana thamani tena. Hii ni mbaya jamani, Hii ni mbaya kabisa. Tunaingia kwenye mahusiano tukiwa tuna lengo la kuoa na kuolewa, sio kutumiana na kuachana. Unalala na mdada alafu unamwacha tu. Na ndio hivyo watumishi sasa hivi, hata watu waliookoka unashangaa nakwambia, oh mimi nimezidiwa, oh ninataka tu tufanye tu leo tu. Hapana, haturuhusiwi kufanya sex before marriage, ni vibaya na ni mbaya. Biblia inasema ya kwamba azinie na mwanamke hana akili kabisa, anayezini na mwanaume hana akili kabisa, anafanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake na majeraha yake hayatapona. Vitu ambavyo tunavitengeneza vinasababisha maumivu hata kwenye ndoa, kwa sababu tumeanza vibaya. Biblia inasema kama msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Inategemea na msingi ambao unauweka kwenye ndoa yako. Kwa hiyo watu wanaingia kwa tamaa za mwili. Sasa nikwambie mdada mzuri, mkaka ambaye anakupropose, anakwambia naomba tulale na wewe, mkatalie. Na ukimkatalia akakwambia nakuacha, achana naye. Huyo alikuwa hana mpango wa kukuoa, alikuwa ana mpango wa kusex na wewe. Sawa? Naamini unanielewa. Na mkaka hivyo hivyo, usikubali kulala na mdada. Ukiona mdada anajiletaleta karibu na wala hatuliwa kwenye mahusiano, wala usikubali kuwa naye. Huyo anataka kukuharibia destiny yako kwa habari ya ndoa. Na ya mwisho kabisa, au ninaweza kusema kwamba vijana tunaingia kwenye mahusiano au kuwa na mahusiano ya siri siri kunafanya tuumizane. Jamani, usifanye mahusiano kuwa siri siri. Kama mtu kweli ana mpango wa kukuoa, kumwambia mchungaji kuna shida gani? Atambulishe mahusiano yako kwa mchungaji, kwa baba yako wa kiroho, kwa sababu kwanza atawaombea, atawashauri. Lakini unakuta mkaka unaingia naye kwenye mahusiano anasema, usimwambie mtu yoyote kwa sababu sijajipanga na nini. Hapana. Kama mtu akikupropose kwa siri siri, mkaingia kwenye mahusiano kwa siri siri, atakuacha kwa siri siri. Mtu anakupenda, peleka mahusiano yako kwenye uongozi wa kanisa, mwende pale mtambulishe mahusiano yenu, lakini pia mtaambiwa nendeni kwa wazazi, na mwisho siku mtaoana. Kwa hiyo mahusiano ya siri siri wanasababisha watu kuumizana. Tusiwe na mahusiano ya siri siri. Na mwisho kabisa ni ujinga. Tunaumia kwa sababu ya ujinga, hasa ladies jamani. Mtu anakuambia karibu nyumbani, ghetto na nini, na wewe unaenda unajipeleka huko. Kuna watu wanaumizana, kuna watu wanaumizana kijinga jinga. Yaani mimi saa nyingine huwa natamani nimkamate mdada mmoja nimchape vibao, kwa sababu ukiona jinsi alivyoumizwa ni kijinga kijinga. Tuwe na akili sawa jamani. Mtu anakupropose, anataka kukuoa. Mtu anakuita maeneo ya siri na wewe unaenda. Unaenda kabisa.
Na wengine wamedanganywa, wanaambia kabisa, mimi nataka unizalie kwanza mtoto ndio nikuoe. Hiyo ni desturi ya wapi? Ni taratibu za wapi hizo za kuzaliwa mtoto ndio kwanza aolewe? Na wewe huyo kierere umeshaenda eti uzae mtoto kwanza ndio uolewe? Hapana. Hapana. Au mtu mwingine anakwambia tulale kwanza then nitajuaje kama uko sawa? Kama mtu, mambo sisi ya kiroho tunaenda kwa imani. Mambo ya kujaribishana hayapo. Hayapo kabisa. Kwa hiyo ujinga ndio unasababisha. Ujinga ni kukosa ufahamu kuhusu swala fulani. Kwa hiyo kukosa ufahamu kwa habari ya mambo ya mahusiano kumefanya wengi tunapotea na tunaumizana. Ni kusaidia jambo moja. Inawezekana kuwa na mahusiano sahihi na ukapata mume mwema kutoka kwa Mungu na mke mwema kutoka kwa Mungu. Ni kufuata maelekezo kutoka kwa viongozi wako wa kiroho na kuwa na ufahamu wa kutosha kwa habari ya mahusiano na neno la Mungu linasema nini kwa habari ya mahusiano. Naamini utakuwa na ndoa nzuri na utafurahia ndoa na mume mwema Mungu atakupa na mke mwema Mungu atakupa katika jina la Yesu. Amen.